Ufaransa imeitaja Urusi kama tishio kubwa zaidi ulimwenguni. Ufaransa inasema Urusi ni tishio katika ulimwengu huu wa kisasa. Moscow imekuwa ikizidi kuwa na fujo katika ulimwengu. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi Sebastien Lecornu aliyedai hivyo. Kwa sasa Urusi ni adui muhimu zaidi wa Ufaransa. Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu alisema katika mahojiano ya hivi karibuni na jarida la Le Point. Katika mazungumzo yaliyochapishwa siku ya Jumatano ambayo yaliashiria kutolewa kwa kitabu kipya cha Lecornu, waziri alizungumza kuhusu changamoto za usalama ambazo Paris inakabiliana nazo. Alipoulizwa ni nchi gani au mwigizaji gani aliyekuwa tishio kubwa zaidi kwa Ufaransa, Lecornu alijibu kwamba mbali na vikundi vya kigaidi, ni wazi kwamba ni shirikisho la Urusi ndiye adui mkubwa wa nchi za Ulaya. Alidai kuwa Moscow imekuwa na uchokozi zaidi mwaka huu kuliko ilivyokuwa hata 2022 na 2023. Urusi inaleta tishio sio tu kwa maslahi yetu barani Ulaya, lakini pia hata katika bara la Afrika, lakini pia moja kwa moja kwa jeshi letu la Ufaransa. Waziri huyo alisema, akiongeza kuwa udhibiti wa trafiki wa anga wa Urusi umetishia kuiangusha doria ya Ufaransa ya Rafale. Lecornu aliendelea kushutumu Urusi kwa kuendesha vita vya habari na kuweka kijeshi mazingira mapya ikiwa ni pamoja na bahari na anga ya mtandao. Ingawa mkuu huyo wa ulinzi wa Ufaransa hakutaja matukio yoyote maalum, Urusi na NATO zimeshutumu kila mmoja kwa ujanja hatari wa angani. Mnamo Machi mwaka huu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba ndege zake zilisindikiza ndege mbili za kivita za Ufaransa za Rafale zilizokuwa zikiruka juu ya Bahari Nyeusi karibu na mpaka wa Urusi. Moscow imesisitiza mara kwa mara kwamba uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine na Paris utasababisha kuongezeka kwa hatari. Mnamo Januari, Urusi ilimuita mjumbe wa Ufaransa juu ya uwepo wa mamluki wa Ufaransa huko Ukraine, wakati serikali ya Ufaransa ilikiri kuwa raia wake wakishiriki katika mzozo huo, ilikanusha kuwezesha kuwasili kwao kwenye uwanja wa vita. Akizungumzia msimamo wa chuki wa Paris, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mwezi Mei kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anapumua Russophobia na kudai kwamba kiongozi huyo wa Ufaransa alikuwa akijaribu kutumia maneno ya kivita ili kuinua nafasi ya nchi yake katika jukwaa la dunia. Hata hivyo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kwamba katika kipindi cha muda mchache ujao huenda angesafiri nchini Urusi kwa ajili ya kuzungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Amesema lengo lake ni kuona ni namna gani angeweza kumaliza vita hivyo. Kadhalika amesema kwamba nchi ya Urusi ikiwa itaruhusiwa kuendelea na vita huenda yakazuka makubwa zaidi, lakini yote hayo ni juu ya kauli za rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kusema kwamba nchi za magharibi ikiwemo hiyo Ufaransa ni wakati sahihi wa kushambuliwa na ni wakati sahihi wa kuweza kufanya lolote ikiwa zitaruhusu tu matumizi ya silaha za makombora ya moja kwa moja hadi katika ardhi yake ya Urusi. Hata hivyo, hali ya usalama katika Ulaya inazidi kuwa mbaya zaidi, na ni kutokana na nchi hizo za Ulaya kujiunga kwa pamoja na kutaka kupambana na Urusi, jambo ambalo ni hatari na linaweza likazua vita kubwa zaidi katika bara la Ulaya, tofauti na hata kipindi cha vita vya pili vya dunia. Mtazamaji wa The World News.